John chapter 4, John chapter 4, verse 45. John chapter 4, 45 mpaka 54. Haleluya. Wacha tusome. When he arrived in Galilee, the Galileans welcomed him. They had seen all that he had done in Jerusalem at the Passover festival, for they also had been there. Once more he visited Cana in Galilee, where he had turned the water into wine. And there was a certain royal official whose son lay sick at Capernaum. 47. When this man heard that Jesus had arrived in Galilee from Judea, he went to him and begged him to come and heal his son who was close to death. Wenye watoto, control your children. Unless you people see signs and wonders, Jerusalem, Jesus told him, you will never believe. The royal official said, "Sir, come down before my child dies." And go, Jesus replied, your son will live. The man took Jesus at his word and departed. While he was still on the way, his servant met him with the news that his boy was living. When he inquired as the time when his son got better, they said to him, "Yesterday at 1 in the afternoon, the fever left him." Then the father realized that this was the exact time at which Jesus had said to him, "Your son will live." So he and his whole household believed. This was the second sign Jesus performed after coming from Judea to Galilee. We are going to hear the word of God, and the theme is understanding the miracle works. Kuelewa kazi za miujiza. Haleluya. Kuelewa kazi za miujiza. Salimia jirani yako, mwambie kuelewa miujiza. Mwambie kuelewa miracles. Do you want a miracle? He is a working miracle God. Hallelujah. And I believe everyone in this church, including our preacher, expects a miracle and wants a miracle. Hallelujah. But I have come with another interpretation of the miracle. What is miracle? Miracle is a supernatural event that happens against the nature and the law of nature. Hallelujah. Muujiza ni kitu ambacho kinatendeka kinyume na sheria za ulimwengu ama za kisayansi. Yaani vile mambo inakuaga inaenda against. Kama wanasayansi wanasemanga mtu hawezi kuruka na akaondoka na kupaa na kupotea juu kwa sababu kuna law of Newton, hiyo law of force. Hiyo ni kumaanisha kwamba wakati mtu kama Enoko alitwaliwa kuenda juu, kuna sheria za kisayansi zilivunjika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nimekuja ili nikueleze wewe ni wakati gani ambao unafaa ku expect miracle, ni wakati gani ambao unafaa kutarajia muujiza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kutarajia muujiza ambao huwezi kufanyika, kutarajia muujiza wakati sio wa kufanyika muujiza, kunaleta stagnation, kunaleta mtu kuhisi ya kwamba ameachwa nyuma, kunaleta mtu kutoelewa majira yake na kutotembea katika wakati ambao Mungu anataka atembee. Kuna mambo ambayo unasubiri katika maisha yako, unasubiri lakini unajua kitu kimoja, ikiwa hili jambo litatendeka, huu utakuwa ni muujiza. Ikiwa hili jambo litaenda kufanyika, this will not be a normal event. This is gonna be a miracle, and you are there waiting for a miracle. I have come to tell you, stop Waiting for a miracle because sons of God do not operate in a miracle, operate in promises. Hallelujah. Miracles are for non-believers, are not for the believers. Hey, are you there? Nimekuja nikuambie miujiza ni ya watu wasiomjua Mungu. Ikiwa umeokoka leo na uko hapa kanisani umejazwa na Roho, hakuna muujiza unaweza kufanyika. Maana maandiko inasema ya kwamba Yesu alipo perform miracle mahali popote, watu walianza kumwamini, watu walianza kumfuata na kusema, "We want this kind of God who can perform miracle." So miracles are made for unbelievers so that they can believe. Once you believe, that becomes a miracle, and that you become a performer of the miracle, not a waiter of the miracle. Hallelujah. Kama umekuwa waiter, gusa mtu mwambie, wacha kuwa waiter wa miujiza. Wewe ni performer. You are the performer of the miracles, not a waiter. Hallelujah. Can I make more noise, more sensible noise to you? Hallelujah. Watoto wa Mungu ni watoto ambao wamezaliwa katika miliki na wako na haki zote za kumiliki, sio ombaomba, wala they don't send request. They possess because they are rightful possessors. Aha. Lakini wana wa giza wanasubiri bahati, wanasubiri miujiza kwa sababu hawamjui mwenye miujiza. Lakini sisi tumezaliwa na Mungu mwenye miujiza, tunaweza kuperform miujiza. And even unbelievers do not see the miracle, we can show them the signs. Ndio maana Biblia ikasema ya kwamba, "And signs and wonders shall follow them all that believe." Hey! Signs and wonders shall do what? Shall follow. Before money follows you, signs and wonders must follow you. Hata kama pesa inachelewa, kuna ishara. Nasema kuna ishara na maajabu. Wewe ni mtu wa kutangaza ulimwengu, lazima wakushangae. Maandiko inasema ya kwamba watoto wa nuru hawaeleweki na watu wa dunia, lakini wewe unawaelewa. Haleluya. Unawaelewa kabla ya matukio unawaelewa. You can predict what they are about to do. You can predict every event in their lives. But ikija upande wako lazima wabaki na labda. Watabaki na labda. Haleluya. Haleluya. Yesu wa baraka. Wa baraka. Yesu wa baraka. Yeah. Kama kuna muujiza ulifanyika ni wewe kuokoka. Huo ndio muujiza ulifanyika. Na maandiko inasema ya kwamba Yesu akafungua macho kipofu, na tangia hiyo siku mpaka siku ya leo hakuna kipofu wa kuzaliwa aliyefunguliwa macho na mtu yeyote. Hiyo hujawahi ona. Ukisikia mtu anasema vipofu wameona ni uongo. Biblia imeniambia toka hiyo siku kipofu wa kuzaliwa, yule ambaye amerogwa akapoteza macho anaweza kuona, lakini wa kuzaliwa hapana. That is the plan of God. Hey! Hallelujah. Labda unang'ang'ana na kipofu wa kuzaliwa, wachana na yeye, anza kutembea na mpango wa Mungu, kwa sababu huyu kipofu ameumbwa kwa kusudi la Mungu. Maandiko inasema ya kwamba wakamuuliza huyu ambaye ni kipofu alizaliwa namna hii, ni makosa na ni dhambi ya nani? Yesu akawaambia hakuna aliyetenda dhambi, bali alizaliwa hivi kwa ajili ya utukufu wa Bwana kuonekana. Kuna vitu kwa maisha yako haviwezi kubadilika hata ukafunga siku ngapi, kwa sababu kuna utukufu unasubiria. Utukufu ambao unakaribia ni mkubwa sana kuliko aibu ya leo. Nasema sisi hatusubirii miujiza, sisi ni wana wa promise, ni wana wa ahadi. Aliyesema utabarikiwa ni lazima utabarikiwa. Hakuna cheka, kwa sababu anasema, "I am not a man that I lie.
And my ways are high above than the ways of a man. Njia zangu hazichunguziki, akili zangu hazichunguziki. Na maandiko inasema ya kwamba sikio halijaona wala jicho halijaona, halijasikia kile ambacho Bwana anakupangia. Chochote ambacho uko nataka siku ya leo kipo katika kalenda ya Mungu. Ni wakati, wakati, ambia mtu ni wakati haujafika wewe. Ndio maanake wahubiri wa Kristo tunafaa kuwa wavumilivu, kwa sababu sisi hatusubiri muujiza. We are gonna perform the miracle. We gonna perform the miracle. We are miracle carriers. Signs and wonders following us. Hallelujah. Ambia Mungu hawajashangaa, wonders ni maajabu. You are to shock the world. Hallelujah. Wewe ni wa kushangaza dunia. Kama hawajaanza kushangaa, ambia Bwana, I want wonders to follow me. Umeumbwa wa kushangaza watu na kutoeleweka, kusumbua, kutatiza, na sababu hauko peke yako, na wewe hausubiri chochote, ila unafuata kitu ambacho kinaitwa ahadi. Na aliyekuahidi sio Kamau, sio Njeri, sio Mutuku, sio Chalo, ni Mungu, na anasema mimi sio kama mwanadamu nidanganye. Haleluya. Kama uliambiwa utakufa mapema, na Yesu akasema miaka ya mwanadamu kuishi ni miaka 70 plus bonus. That is the promise of the word of God. Enda usimame na hiyo ahadi na umwambie Bwana, sitakufa mpaka ulichosema kitimie. You have a right to live. You have a right to succeed. We don't need miracle money. Pesa, miujiza ya kipesa, hapana. Tuko na Mungu ambaye ndio mwenye pesa. Hai, wachana na miujiza ya pesa, ni ya wale wasiomjua Mungu. Mtu akiwa mgonjwa kwako, you don't need a miracle of healing. You need to get up and say, do what Bible says. Lay hand upon the sick. I give you power and authority over snakes and the serpents. You will tread upon them. They will never bite you. You will eat poisonous things and you will never be affected because you are miracle carrier. Hallelujah. Wacha kukaa kama umenyeshewa. Badilisha ngea. Unahitaji kushift ngea ya kusubiri miujiza na kuanza kutembea na ahadi za Bwana. Ahadi za Bwana, ahadi za Bwana hazivunjiki milele. Hey! They are unbroken. Hallelujah. No one can break the mysteries of God that are about to happen upon your life. You are unpredictable. No one can predict your next step. Hallelujah. Nilipoanza kufanya kazi, nilianza na moto, Mungu akanibariki na nikaonyesha dalili za kufanikiwa, na kila mtu akaniambia soon, including pastors wakanitabiria, wakaniambia soon you are going to buy a car. You are going to buy a car. Miracle is coming. Nikaangalia mapato yangu nikaona hayawezi kununua gari, hawa wananichocha, lakini nikaendelea kuomba Mungu. Sikujua hakuna muujiza unafaa kutokea. There is promise of that car. Iko angani. It is about the time. Hallelujah. It is about time. Kile ambacho uliambiwa utakuwa, usisubiri muujiza, haupo, ila kinakuja kwa process za Mungu. Lazima utaqualify tu, lazima utakipata tu, lazima ni chako tu. Hayo nafasi nasema ni yako. Jitie nguvu na useme, mimi ni mtu wa kutenda miujiza. Mtu wa kutenda miujiza akisubiri muujiza unaendaga aje? Wewe ndio unafaa kutenda hiyo miujiza, lakini unasubiri muujiza. Sasa hapo inaitangwa koko. Koko I koko. Mko hivi wewe na muujiza, nani ataanza wa kwanza? No, chukua mwambie come you are mine. Mweke ndani, then go and perform the miracle. Speak to that situation. Speak to that situation. Hiyo hali unafikiri ni ya kwenu? Hapana. Jumapili iliyopita nilikuhubiria nikakwambia, maandiko inasema ya kwamba mwanadamu alipokosea, Mungu akalaani mchanga na Akamwambia utalima mchanga na mchanga ndio uliolaaniwa, sio mwanadamu. Ambia mtu haujalaaniwa wewe. Mungu alaani mchanga na wewe mwanadamu unachukua hiyo laana. Kwani unaipenda vipi? Hadi mwana unajua tulilaaniwa. Haleluya. Laana haipo, iko kwa mchanga. Yesu akasema hapana, mimi nitakwenda duniani nimkomboe huyu ndugu yangu. Yesu alikuja kama ndugu wa kuondoa laana. Ulipookoka ukakuwa umeokoka, laana ya mchanga ikakuondokea, ukaunganika na Yesu. Sasa ni wewe uende ukaondolee wengine laana. Hata kama kwenu umelaaniwa, ni wao, sio wewe. Wewe mbegu yako nyingine. Kama kwenu watu hawaolewangi ni wao. Kama watu kufa wakifika 40 ni wao. Wewe ni mbegu ya kufaulu, kukaa na kutumia Mungu, kutukuza Mungu, na uzee wako useme this far. Kuna bishop nilimuona Ukambani, anaitwa Mutua. Anaongea anatetemeka, anasema I want to tell you God is able. Watu wanasema amen mpaka asikiki. Because they have evidence, this is God. Nasema wale wanakusumbua ni kwa sababu kuna muujiza hujawafanyia. Waonyeshe kidogo tu wajue kumbe huyu sio mwenzetu. Haleluya. Kupatia kwa ushuhuda. Wakati mamangu alikuja akaumia mguu, kuna mama aliapa akasimama kwa soko akasema, aka kafamilia kabisa Wambua nilikaweka dawa kako chini yangu, ukinichezea nitakufanya kama hao. Akakuwa akafanya mistake ya kufanya example na mtu ambaye amebeba muujiza, ambaye kesho yake haiwezi kutabiriwa, ambaye ako na Mungu hapo. Kwa hiyo situation nilikuwa bado na Mungu, ahadi ya gari ilikuwa, kuwa milionea bado kupo, kuwa mtu wa kufanya miracle kulikuwa kumelala ndani yangu. Nikakasirika, alifanya daring mbaya, nikakasirika na I went before the Lord. Nikamwambia wewe, hata sio ile imeandikwa, ulinizungumzia ukanionyesha mwangaza kwetu. I want to see that light. If you are God of promise and the real Lord, you are not like a man. I want to see. Hallelujah. Nilipojenga two bedroom na miaka 2. Hallelujah. Na wakaona gari imepita imebeba tank. Eh? Akashikwa na stroke kuanzia hapa mpaka chini. Hallelujah. Nilipofika nyumbani nikaambiwa unajua fulani hawezi kuamuka, hawakujua chenye kinaendelea. Nikamwambia hapana, huyu hawezi kuondoka, nirudishie. Sijamalizana na yeye, kuna vitu nataka aone. Ai, kuna vitu Mungu sijamalizana na yeye. Ai, ataondokaje bila kuona gari yangu, bila kuona ghorofa mansion? Na sio ya ndege ya Muthaka. Mansion. Mpaka one wajukuu wangu, mpaka one helikopta ya kwanza ikiland kwa shamba. Shamba yetu sio ya kupanda, ni landing ya helikopta yangu. Hey! Alafu nipitie hapo ning'oe ile kairizi yake ameweka. Niambie rubani seto hapo kwa dakika kama 5, tung'oe na kuku zote ziende kwa majirani. Niko na biashara. Utukufu wa Mungu lazima uonekane. Mpaka nimuone ofisi. Yaani ujana. Ujana wenyewe alinihukumu nikiwa kijana, na mimi ni mzee, I will reverse. Nikaambia Mungu huyu niregeshe. Hawezi kuwa ati hawezi tembea, ataona vipi? Mregeshe. Stroke ilipona. Ushasikia moja ilipona. Iliendelea akakuwa kwa wiki lakini anaweza tembea. Nikamwambia mwachie hapo. Usikaze nati na usipunguze hiyo, punguza mbio lakini kuna biashara sijafanya. Hao watu ambao wanakuunderrate wanasema hata kamndoa, hata kama mwanamke, hawa watoto. Yaani wewe ni example, mwambie umemaliza. Umemalizana na mimi kama Farao. Yeye umeweka nyoka zako ndio. Hizi si ni nyoka zako. Zangu zitashiba zako. Ai. Nyoka zako umetoa.
Zangu zinasikia njaa, zinakuja. Nyoka za Farao zikamezwa na nyoka za Musa. Na zikaanza kuzunguka hapo. Zikiwa zimemeza za Farao. Zilikuwa zimeshikia kwa Farao. Wajua, mtu aliyekuita masikini usipofanikiwa hilo haliwezi kuondoka. Haleluya. Mtu aliyekudharau usipofanikiwa hawezi kukuheshimu. Hakuna kitu chochote kitafanyika uheshimike pasipokuwa na signs and wonders. Na Biblia inasema ya kwamba whatever that believes. Haleluya. Mara ya mwisho wakapanga ku assassinate babangu. Wakapanga kwa sababu anakunywanga ile juisi ya Uhuru, wakasema watamwekea kitu. Wakaenda wakakaa kwa meza. Lakini Mungu akanionyesha kitu ambacho kilikuwa very terrible. I prayed and I told my father. Hallelujah. Walipoenda kukaa kwa meza, walimuita kama sherehe fulani. Pakatoka wakaja kwa about kunywa ile kitu. Pakatoka mzee alikuwa ameketi, akaja akaipiga teke ikaanguka kule na akamgrab, akamwambia twende nikuambie. Akamwambia hiyo ilikuwa inawekwa ile sumu ya mamba inapatikana Meru. Ndoro yake nani? Watu wa Meru hai. Ilikuwa inawekwa hiyo something. Akamwambia ilitumana kutoka Meru uwekewe umalizane na wewe. Haleluya. Akaniambia kuanzia saa hii sikunywi hiyo ya karubu, nitakunywa ile ya pesa mingi. Nikamwambia kunywa kunywa tukisubiri Yesu. Kwa sababu akasema nataka ile najifungulia mimi, umetoka kwa kaunta. Tulipoenda nyumbani Disemba, nikaota nikamwambia you are wanted. Kuna watu wanakutafuta. Hallelujah. But I will pray for you. Akaitwa sherehe, ilikuwa assassination. Vurugu itokea, adungwe kisu. Akaitwa na the same mzee, akaniambia nimeamini. Fulani mwenye alikuwa amepanga kitu fulani ameniita tuende tukasherehekea. Nikamwambia sawa. Aluta continue. Before they finish me, I will finish them. Hallelujah. I am a son of signs and wonders. Mara ya mwisho lazima wasalimu amri, niwasomee na niwaombee toba. Unakumbuka siku fulani shetani vile alikuwa anataka kutumia vibaya. Sema Bwana Yesu, tutatubu dhambi moja kwa moja. Hakuna haraka ati general alisema Bwana moja moja zenye najua. Alafu zake akili. Hey! Mwambie Yesu amzonge, nishikie jua. Maandiko inasema ya kwamba kuna mtu ambaye alikuwa anaitwa Joshua, aliangalia akaona kunaelekea kuwa usiku na sijamalizana na huyu adui, akaambia Bwana, kama neno langu lako liishivyo na ili jua lisimame, nimalizane na hawa. Lazima jua lisimame ndio umalizane na kazi yako, ndio digrii ingie nyumbani. Kuna kazini yangu aliniambia mbona siku iko kwa busy, nikamwambia nataka masters ingie nyumbani kwetu degree, hata kama haina kazi. Sihitaji hata sikujui, sitaki kujua nitafanya course gani, but masters degree kwetu. Hivyo tu kiburi yangu itulie. Sitaki kufanyia kazi, mwanzo mimi ni mwanabiashara. I have nothing to do with it, but I must get it because I am a son of the promise. Hallelujah. Changamuka. Hiyo kuolewa, uliolewa na ukakaa hapo hujafika mwisho, kuna kitu hujaelewa. Wacha kusubiri muujiza kwa ndoa, fanya muujiza. Kwa hiyo situation, fanya muujiza. Kwa hiyo biashara, fanya muujiza. Kwa hiyo uimbaji, chochote ambacho unafanya, ambia Bwana sasa, I need to begin doing performing miracles because I am the son of the promise. Hallelujah. Failure to understand miracles creates dormancy. Unakaa tu dormant, unasubiri muujiza. Hakuna kitu tunasubiri wapendwa. Ni Yesu peke yake. Hizi zingine zinatufuata tukienda. Haleluya. Mhubiri wa asubuhi alikwambia fuata Yesu, acha kufuata vitu. Ukimfuata huyu, zote mali, miujiza, ishara, utakuwa wewe ni kitu cha kushangaza. Utasikia wana make press wanasema na viumbe vya ajabu Kenya vimefika Tanzania. Wewe ni kiumbe cha ajabu kwa sababu hatuwezi jua unaondoka ama unarudi.
Mkenya akiwa anaenda anakwambianga narudi, ndio anaenda hivi. Bro, narudi. Na ni kwenda, wala kwambie naenda. Unpredictable. Hallelujah. So dependency is loving the miracle, not the performer. Kutaka miujiza, kutarajia mazuri, kutaka vitu ambavyo hujachokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipokuwa nafunga gypsum, fundi wa gypsum akapotea, akaenda kwa jirani, akaambiwa, wewe hizi vitu unapeleka wapi? Nazionaka Nairobi. Akaambiwa kwa fulani, nani hapo anaweza jenga? Akaambiwa ni ile kijana mdogo. Majini mnachukua watoto wadogo za nini? Nilipokuwa natoka Mombasa 2016 mara ya kwanza, investment yangu ya kwanza kununua ni punda, kwa sababu ya uhaba wa maji. Hallelujah. Punda wa 8,000 ndio investment yangu ya kwanza, mshahara wangu wa kwanza wa mwezi wa kwanza. Na nikaambia Mungu, hao punda sitawahi wauza, wazaane mpaka wapotee, watakuwa wanapotea siku hiyo anaenda. Sijui mpaka kama kuna punda ako na mating kwa kijiji, watu wanamprotect, akivamiwa na hao punda wako kina fulani ameisha, wakawa wanamwaita Aina. Haleluya. So investment yangu ya kwanza, mama wa chifu wa kwetu akaniambia, tulikutana sokoni ndio naenda nyumbani, umebeba kamfuko, naona Mombasa imekushinda eh? Haijawahi niuma hivyo tena. Naona Mombasa imekushinda eh? Akapiga kamfuko hivi, naona umebeba kamfuko, Mombasa imekushinda. Nikaambia Bwana, huyo mtu simpeleke popote, I have a business. Ndio maana nasemanga sitawahi ombea adui zangu wakufe, niko na biashara na wao. Wao ndio watu wa kunitakasa na kusema amenunua kagari lakini sio mzuri. Mpaka mwenye alikuwa ajui anajua. Nimekaona kwa TV kanahubiri ule Yesu wake, lakini hapa hakuna mtu alikuwa anasikiza. Good, provided they know. Hallelujah. Maadui wakikufa utabaki na nani sasa wewe? Ati ua utakuwa muuaji, madamu imejaa mikononi na una lolote. Waache waishi wa kuadvertise, upate watu wa kuringia. Ukienda kwa mama mkwe, eh? Ukimbeba na gari yako na kuni tatu hapo nyuma na makaa kilo 2. Haleluya. Huyo mama baada ya miaka kadhaa ndoa iliisha, Mungu amsamehe na mpe ingine ama arudishe. Nikakutana na kijana wake akaniambia, bro, mazee, wanaume huokolea mazee, mi najua si kitu rahisi, lakini naomba uniambie, mi najua mlijipanga huko Mombasa, mazee, nionyeshe mahali uliingia na mimi niingie nijipange kama wanaume wengine. Nauliza kuingia wapi? Nifikiri ni chama. Ananiambia, bro, si hiyo ukipata ka kijana kamoja tu ama bora tu hata kama ni Illuminati, lakini mimi chini ya maji nijipange. Nikamwambia, oh, unataka hiyo rahisi sana. Ni sasa utaambia watu umetoa pesa wapi? Akaniambia, ah, mimi nitapotea kwanza, siona venye ulipotea sasa umerudi. Nikamwambia okay. Haleluya. Sema amen, nimalizie story. Lazima ukuwe unpredictable. Watu waone ishara. Ukiambia Yesu anaweza, Yesu anabariki, nimetengenezwa na Yesu, anasema ndio, tunataka huyo Mungu wako. Kuna watu hawataamini maneno matupu, wanataka kuona ishara. Wakamwambia Yesu, tumeona umefanya ishara, tumekuwa kwa harusi tukaona maji yakiwa divai, wakasifiwa na walevi. Yesu ana treni mpaka kwa walevi. Wakasema ni Yesu, walevi wamelewa, Yesu ameperform divai, ni Yesu. Haleluya. Najua unataka kusema si pombe. Wakristo, wacheni kukataa maandiko. Kile kimeandikwa kwa ajili yetu kujifunza. Haleluya. Sio kwa ajili yako kufanya. Usifanye kila kitu kwa Biblia. Fanya kile kinachokusaidia. Haleluya.
Sasa kukataa haimaanishi haikuwekwa, utakataa na inakuwa itabaki pombe. Kwa hivyo wewe utakuwa ndio haukubaliani. Haleluya. Kwa hivyo wakaamini kwa sababu ya kile Yesu amefanya, sio yule Yesu anasema alikuwa amezaliwa kwa ukoo wa kahaba. Hey, Rahabu, Yesu ametoka kwa ukoo wa malaya, na kuwa ukoo sio mzuri, babake ni carpenter. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena ni babake nusu, sio babake kamili, carpenter. Unajua Yesu ni mwanadamu nusu na ndugu zake wote ni ndugu nusu. Haleluya. Wakasema hii huyu si ni mtoto wa carpenter. Hivyo wanakuitanga hivyo, ndio vizuri, wache ikae hivyo. Ngoja waambie sijamalizana. Sasa hivyo mnanijua kuna jina lingine Yesu analeta, and I will perform that name live, you will celebrate and dance my tune. They have to dance your tune. Hata kama inachukua muda gani, kuwa mpole, hatufi haraka bwana, acha haraka. Sasa wewe una miaka 50, bado 25, 30 hapo. Hiyo ni kidogo sana, utaenjoy mpaka utamani Yesu asije. Haleluya. Watu kama una pesa unaonekana failure. Unaonekana tu utapotosha watu wakae kama wewe. I remember one time tulienda conference Nairobi. Sasa kukawa kuna pastor mwingine alikuwa amealikwa kutoka Ocha. Mungu alisamehe. Alipokuja makoti yake kidogo ilikuwa imechakaa na kiatu ni kama inaenda hivi kidogo, kidole karibu itoke. Sasa kukawa kuna pastor mwingine hapo anakaa amekula vizuri, anakaa na maendeleo. Watu walipoitwa Otako wakasimama, hao mapasta wakaitwa, huyo akasimama hapa na huyu mwingine. Otako wote wakaja, wakawa wanafunga foleni kwa huyu. Yule hana mshirika, hana mtu wa kuombea, wanataka kuombewa na huyu ako na evidence ya mafanikio. Yesu asifiwe sana. Na hivyo ndio kulivyo, wanataka kuona ishara watu wa dunia. Tumefika mahali wapendwa, kuambia watu Yesu akafa imetosha. Kila mtu amesikia, imebaki kuona Yesu anatenda. Haleluya. Kuambia watu, unajua kitambo tulidanganywa. Mimi nilipookoka tulidanganywa, tukaambiwa wajua ukiokoka vitu vyote vinakufuata, baraka zinakufuata, pesa inakufuata. Okay, tukaokoka. Hiyo ilikuwa moja ya kichangio kikubwa kuokoka, kwa sababu kuna mazuri yanakuja. Tulipokaa kwa Yesu hatukuambiwa kuna kusubiri hapa ndani ya Yesu na kuna kazi ya kufanya. Haleluya. Tukakaa tukaona hizi baraka haziji, mbona zinachelewa, mbona tunachekwa? Haleluya. Tukakaa tukachekwa chekwa hapo kwa Yesu, wale watu tuliacha kwa dunia wakaanza kufanikiwa. Tukaambiwa msijali, wako na majini. Hawa watu wa nje ni mashetani wanawafanikisha. Narrative ya watu kuita watu wako na majini imetoka kanisani, haijatoka nje. Wakristo waliposhindwa kufanikiwa, walianza kusingizia watu waliofanikiwa wako na mapepo, badala ya kujifunza na kusoma. Ndio maanake Biblia inasema ya kwamba wana wa giza ni werevu kuliko wana wa nuru. Haleluya. We don't take notes. We don't take challenges as challenges. Bado tunakaa tunasema ni fanaka za mashetani, watachomeka na moto. Na injili ikaanza kubadilisha watu, wakaanza kuambiwa hata kama uko kwa Prado utachomeka na moto, hata kama uko kwa ghorofa utachomeka na moto. Hapana, tubadilishe hiyo, hiyo sio ya ufalme wa Mungu. Haleluya. Let us be kingdom influencers. Mtu akituangalia anaona Mungu. Maneno yanayotoka katika vinywa vyenu na yawe na neema, ndiyo watu wengine wakiwaona wabadilike. Lakini ukianza kujua vita na sababu, it is just about time. Narrative itabadilika. Hizo allegations utakuwa hawezi kuprove. It is just about the time. Now, I thank God kanisa imeanza kuamka. Imeanza kuelewa kuna kuokoka na kuna kubarikiwa.
Nikaanza kuelewa kweli maandiko inatuambia tumeitwa katika ufalme, tumtafute mfalme na ufalme kwanza na utakatifu, na hizi vitu zingine zitatufuata. Hallelujah. There is kingdom principles ambazo ukizifanya uwe umeokoka hujaokoka, lazima utafanikiwa. Hallelujah. Kwa hivyo sitarajii mtu ameokoka kuanza kusema fulani ni majini. Kama unasemanga hivyo, mafanikio iko mbali na wewe kilomita 20. Na Wakristo wakawa ni kama wanataka kujitenga, ikuwe ni kakundi ka masikini wanao ambao wameanzua vita na matajiri. Matajiri wakaogopa kanisa. It is only in ETG where we have tycoons. Hallelujah. Amen. Ukitaka kujua ni kweli, wewe uko na urafiki na matajiri wangapi? Si umeokoka? Uko na urafiki na matajiri wangapi? Na ni nini kinakuzuia kuwa marafiki wao? Mwenye unaweza inulia simu ukamwambia I want 10,000 urgently, na sio zile za wa ladies wale hawajaokoka wanatakanga tu key urgently. Hallelujah. Wajua wokovu, watu wengine ndio waokoke, lazima mfellowship, mkule sahani moja, muongee, mshauriane, aone sense, abadilike. Kuna mtu hana time ya kuja kusimamisha gari hapa umhubirie, kwa sababu mwanzo hakuna parking, second hakuna usalama wake, tatu hana hiyo time. You need to be invited to their dinner. Kaa pamoja na wao, kula, mwambie, lakini hii shida inasumbua mtoto wako, Mungu anaweza iponya. Hebu I want your God. Call mamake fulani alisuluhisha shida fulani, baadaye atabadilika. Haleluya. Lakini kama ni wewe wa kukemea, hata ukialikwa kwa wenyewe unaanza kuomba maombi ya msuto. Vitu za dunia na mali za dunia ni raha za muda. Bwana, ninaomba ya kwamba sisi ni masikini wa roho. Huyu mtu anaona hii ni nuksi imekuja kwangu. Lazima wisdom ukue. Maandiko ikasema wana wa nuru ni wapumbavu. Mhubiri akasubuhi akatuambia sisi we are the light. Mahali watoto walisoma kitambo tulijua ni familia iko na mwangaza, si ndio? Mahali watu wametembea ng'ambo kidogo tulijua ni familia iko na mwangaza. Walichukuliwa kama role models because there is light. Now sisi kama Wakristo, sisi kama watu tuliookoka, mwangaza wetu lazima ung'ae, na kung'aa lazima pawe signs and wonders. Mahali kuna signs and wonders, there is glory of God which brings the light. Hallelujah. So unahitaji kuomba, kusoma neno, kukumbatia Mungu na usonge vile anataka uende. Automatically, step by step. Maandiko inasema kwamba baraka za Mungu zina mpangilio, huja polepole na hazina majuto. Amen. This is the time for God to fulfill its miracle, to fulfill his promise. Hallelujah. Kama bado unaishi, unapumua, hakuna ahadi ya Mungu ambayo haitapita. Hallelujah. Wanaokucheka furahi, waambie waongeze volume na warekodi because you will need that video in future. Wauliza huo, you remember this person? Hallelujah. Unamkumbuka huyu akicheka nani? Hii sauti unaikumbuka? Wajua kwa tini unaulizangwa, unaweza kutambua hiyo sura? Ni nani anafanana na mimi? Haleluya. Maandiko inasema ya kwamba na Wakristo watatawala ulimwengu. Tutaenda kutawala namna gani ikiwa tutachoka, ikiwa tuta give up, ikiwa maneno tunayonena hayana utukufu, Ikiwa mtizamo wetu kwa mali na dunia tunaviona vitu vya bure, ikiwa ni vya bure, mbona Mungu ni muumba wa dhahabu na fedha? Mbona aumbe vitu bure? Na anasema ya kwamba and money answers all things. There are questions that you are asking. There are situations that you are handling today. Just require money and wealth. Hallelujah. To reveal the glory of God. That's why I say I cannot become a pastor of poverty. Hallelujah. And I told God, if you are called, you called me to be a poor and ambassador of poverty. Kindly, I know you have all power and authority to control that pastoral to other peoples. Bless me, I will serve you. Hallelujah. And that's why as long as I stand here and you are here, you will not die in the situation that you are, because you have a land to take. There's still a land to be taken, and you have to occupy it as long as you believe the word of God, and promises of God shall come upon your life before the sunset. Hata kama jua litakaribia kutua, neema ya Joshua itakuzukia, neema ya kusimamisha jua na kusema sijamalizana na maadui bado, simamisha hii jua, vita havijakamilika. Kuna mtu ambaye anaona muda umesonga kwa sababu kipindi fulani kimepita, ambacho kimepita mambo fulani. Nimekuja nikueleze ya kwamba jua linaweza kusimama bado. Jua bado tunaweza kulisimamisha. Wale watu wanataka kuoccupy hapo mahali ambapo nafikiri watu hawaendaji. Kuna mama hii wiki ametusurprise sana. Ameamua kuingia mahali ambapo watu wanafikiri it is impossible. I will go there. I will occupy. And I pray the grace of God to multiply you. May you occupy. Occupy. Ukifikiria kufungua duka tu unafikirianga tu Kongowea, mtaani, bara. Hey, kwani hizi tauni ni za kina nani? Hiyo China siku imejengewa nani? Occupy. Ukiwa mtu ambaye amebeba miujiza, why don't you perform that miracle? Eh? Why? Kwani wewe ni nani na wale wengine ni kina nani ambao huwezi kuoccupy hiyo nafasi? Dream big and actualize your dreams. Ambia mtu acha kuota sasa, ni wakati utembee katika ndoto. Unajua ukiota huo umelala. Na sasa unaweza kulala kwa muda mrefu ukaota sana. Amka sasa uanze kutembea katika hiyo ndoto. Wangapi waishaiota wakitembea wakapata wamefungua mlango na wakatoka nje? That is the kind of dream nataka uote siku ya leo. Kuna siku moja niliota nikitembea na dada zangu wameniacha. Nikafungua mlango nikatoka nikaenda nikabishia na nimefunga macho. Nikabishia babangu. Wakaamka naongeleza nimefunga macho fulani wametoka wameenda wameniacha. Wakaona huyu amekuwa possessed ama ni kweli. Wakaenda kufungua mlango wanaona watu wamelala. Kaniambia wewe rudi ukalale. You are still dreaming. Hallelujah. Amka kwa hiyo ndoto Manyanga. Hallelujah. Manyanga, sasa it is time to walk. Anza kutembea kwa hiyo ndoto. Anzisha mahali. Anzia mahali. Ndio ufaulu unahitaji kuanguka mara kadhaa, na wewe hata hujaanza kuanguka ya kwanza. Sasa utawahi faulu? Wewe nimeanza kukutishia na vile anointing ya kupaparuka juu ilikuwa mingi. Mimi nilifungua duka karibia 8. Zenye niko nazo tuko namba 10. Hakuna mtu ako volume 1 ana give up. Nishafungua duka ya stock ya 3,000. Hiyo ndio ilikuwa stock mbele na nyuma. 3,000. Na rent ya duka ilikuwa 600. Mtu hapa secondary ukishuka huko baharini. Nikiwa mtoto, nilikuwa naambiwa wewe mtoto babako yuko wapi? Nipe sukari. Nikauza omena, nikauza duka ikawa nimekula stock imeisha, imebaki omena tupu. Nikaanza kuitwa Mkamba wa omena. Unauliza Mkamba ulijulia omena wapi? Na kwenu mnakulaga Ile kitu ingine iko na mkia. Haleluya. Niachie hapo. Success is a journey. And so the journey of heaven, hivyo hivyo. You need to anguka and simama ndio ufike mbinguni. Ama ulipopigwa toba uliokoka express, una dhambi toka hiyo siku. Nidanganya. Si hata jana umedanganya. Wengine hata hapo kwa sababu una chati umedanganya. Usipojua kuamka hautawahi fika. Ambia mtu jifunze kuamka ukianguka. Kanisa ni ya watu ambao walikuwa wenye dhambi, wamerokotwa huko, wengine ni walevi, wengine wako na addiction ya bangi. Umewaleta kanisani, wana heal ndio waende mbinguni wafanane na Yesu. Sio ya watakatifu. Hakuna takatifu iko mbinguni. Kwa hizi zote zote ni wagonjwa ambao tunapona, tufanane na Yesu. Niko na dhambi zangu, makasoro zangu na zako. Ndio maana yake ukikaa na pastor kwa nyumba huwezi kumheshimu. Wala mimi ukikaa na mimi kwa nyumba uende ukanidharau na usisaidike maishani. Haleluya. Ukimzoea pastor huwezi usaidika. Juzi nikaambia fulani, mtu fulani, unaona fulani atasaidika, tuache hapo kwa sababu tunamjua pastor into details. Na hivyo chochote anaachilia unakiuliza hiki kitanifikia aje na kuna ABCD. Wewe uko mabaki na maswali na wakupokea shaenda. Hello. Si ndio tunafanya jamani? Tupokee kile ambacho. Magarozi unacheka. Yes. Mabilionea watakuja wakuwe na tuanze kuonea wivu. Kama mwingine alisema Daudi anatoanga kujionyesha. We. Haleluya. Wivu iko. Yesu aliuliwa na watu wazee wa dini, walikuwa wamebeba vitambi na misalaba, wamevaa kola inaitwa men of Ishazima. Thank you. Haleluya. Wale watu wako karibu ndio wa kwanza kukuonea wivu ukifanikiwa. Hata mimi jichunge na mimi sana. Wewe unataka adui atoke wapi? Hell, kuzimu. Hao wa nyumbani kwako. Nimalizie. Unajua tunasubiri wageni. Nilimaliza mahubiri saa 7:37. Hiyo ingine ni msaada natoa. Kuna promise ambayo inakuongoza huwezi ku give up. Because unajua hujamalizana, bado kuna kitu. Hivi sasa tunanunua hapa, hatujafika popote. Wale ambao wana burden ya hii ministry wanajua ndio kazi imeanza. Lakini ikienda kufika ghorofa ya tatu, haleluya, na wewe utakuwa ghorofa ya 4 kwako. Haleluya. It is about fanya ya Mungu na yeye afanye yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Asiyefanya ya Mungu, Mungu hawezi kufanya yake. Halo. Nimekaa pale nje nikatoa pesa, niangalie ya sadaka ni gani na ya busunda pande nyingine ni gani. Mlevi amepita hapo akaniambia, pelekea pasta. Akaona sijasikia, akasimama. Akaniambia, nakwambia chagua upelekea pasta huko. Nikamwangalia, hiyo imebidi niangalie ametoka wapi na anaweza kuwa anaenda wapi. Amebeba chai rangi na karatasi. Chai rangi imewekwa kwa karatasi na chapati hii side nyingine. Ndio mtu ananiambia pelekea. Unaona sense? Wale watu ulalamika kanisani, watu wanatoaga sana. Hawajafanya chochote. Mwambie tumeanza mwaka sasa, wewe save sadaka Disemba na mimi nitoe sadaka, tukae tukompee, tuone wewe umefika wapi na mimi nimefika wapi. Haleluya.
Kwa klabu mtu anaweza kunywa 30,000, 40,000. I have my friends ambao walikuwa wanachanga 30,000 kwenda kulewa every Friday and Saturday. 30,000. Wanahaya kahaya 3,000. Alafu wanaingia zile klabu kubwa Nyali. Wanaenda wanachukua mzigo ya 7,000 wanakunywa, wanaona hii klabu inaboesha, wanaenda ingine 30,000 in one night. Na hapa choo inahitaji 30,000 hapa. Hakuna mlevi mmoja aliokoka aliwahi tumia 30,000 akatupea. That's why we need transformed walevi ambao wanaweza kutranslate that kind of money ikuje kwa kingdom. Ukielewa hiyo utatolea Mungu chochote. Kama kuna chupa ya 30,000 inaweza ingia kwa mdomo na uende bado usikie njaa ukule. Hai, tunachoka. Haleluya. Ukichoka na vifungo vya umasikini, utabadilisha maisha yako yote uyalete kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. So sons and daughters of the kingdom, they do not wait for miracles. They perform miracles. Hallelujah. Sinaona umetosha. So as a son who wait for the miracles is still unbeliever. Kama wewe unasubiri miujiza, hapo umeketi kuna muujiza unasubiri, wewe bado hujamwamini Yesu. Miujiza ni ya watu wasiomwamini Mungu. Haleluya. Lakini kuanzia leo ninaomba uende ukaperform your miracles. Go and perform miracles. Hallelujah. You are a performer. Last year niliwaambia, this year watu watakuwa wamebarikiwa, watu watafungua mabiashara, watu watakuwa mabilionea, watakuwa wanatoa pesa. 10,000 zilikuwa zinatoka na siku moja. Zinatokanga ama zitokaji? Haleluya. Na bado hiyo ni robo ya robo. Lazima watu wa Mungu wabarikiwe. Na yeyote aliye hapa ananisikia, lazima maisha yako yamalize vizuri. Hauwezi kumaliza na aibu, kwa sababu Yesu alichukua aibu yetu msalabani na laana iliyowekwa kwenye mchanga akaondoa na akasema you are blessed. Na kuanzia siku hiyo tunatembea na baraka za Abrahamu, Yakobo na Isaka. Hizi tumeunganishwa vitovu vyetu na Abrahamu, who is our father. He is blessed man. Hallelujah. Simama kwa miguu yako. Kuna challenge unapitia, ione kwa uzuri. Maandiko inasema kwamba lolote linafanyika kwa wanaomwamini Bwana hutendeka kwa ajili ya uzuri wao. Hata kama ni kifo kilifanyika, hata kama ni mauti, magonjwa, kuchelewa, hata kama hukusoma, imetendeka kwa uzuri wa Bwana. Ishantelebe sababu ya soto ya yamana ya zikiri ya barabo shata ya bara. Tuna kuabudu Bwana, tuna kuabudu, tunakuabudu, na kuabudu Bwana, tuna kuabudu, tukisema Wastahili ewe Bwana, wastahili Bwana, wastahili ewe Bwana, kupokea utukufu. Hii sauti ni ya mtu ambaye alianza kupredict maisha yake. Umekaa ukawaza ukaona, kusema kweli, dalili zote zinaonyesha mahali nimefika ni kama mwisho. Na kuna mambo ulipiga kalamu ukasema kabisa haya yanatokeanga kwa kina fulani na watu walio namna hii. This is the voice of hope and the voice that is going to actualize your dreams and everything that you have put in a blacklist that you think cannot happen in your life. This is the time to retrieve it back and tell God, I am here, your son, full of power and potential, ready to occupy the land that Lord you have set ahead of me. This is the hour that you are going to occupy the land that is ready for you, and Lord has set it for a purpose. This is the hour that you may receive power to occupy any land that is idle for you. God is going to move you from where you are. God is going to release signs. Whatever that was about to die in your life, may it be revived now in the name of Jesus. I release the grace and the power of the Lord now to begin reviving every dead element in the lives of people in the name of Jesus Christ. Bwana, waliosahau wanabeba ishara na maajabu. Ni wakati sasa ukatie hii kitu ndani yao. Receive it now. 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 Receive now. Receive in the name of Jesus. Wacha destiny zikafunguke. Bwana, kanisa litakaa watu waliotupwa mbao, watu ambao wana tumaini, watu ambao wamekwisha predict kesho yao. Bwana, hakuna anayejua kesho ya mwingine, wala yeyote anisikizaye siku ya leo, kesho yake ni tofauti na leo. Mwisho wako ni mzuri kuliko mwanzo. Hata kanisa hatima yake unasema ya kwamba and the latter glory of the church shall be greater than the beginning. In the name of Jesus, may you receive the promises of God. Oh, Shata, umetenda maajabu na siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Umetenda maajabu na siwezi kueleza. Umetenda maajabu, umetenda maajabu na siwezi kueleza, siwezi, siwezi kueleza. Oh, umetenda maajabu na siwezi kueleza. Umetenda maajabu. I thank you, Jesus, and I honor you. Nahitaji kuomba na mtu mmoja wawili. I want to pray with Mercy. Mercy come, Mama Rosie come. I see something that God has kept. Kuna kitu ambacho Mungu ameweka mbele yenu. But this is the time now uanze kuona kikifanyika. Ni wakati uanze kukinyakua katika anga za rohoni. Mipango ambayo Mungu aliyo nayo sio ile ambayo uko nayo. Kesho yako sio hiyo unafikiria. Kesho yako ni kubwa kuliko mwanzo wako. Chochote kilisemwa kinyume na wewe hakitafaulu, bali Bwana yuko tayari kuwashangaza wote waliokucheka.
Your beginning does not matter. Your current situation does not matter. Ila kuna kesho ambaye hakuna sikio limesikia, kuna jicho alijaona kile Bwana ameachilia juu yenu. In the mighty name of Jesus. Bwana uishivyo, ninakushukuru kwa ajili ya wapendwa. Bwana wangu, wewe ndiwe uliyekuweko jana, uliyeko leo na uliyeko milele. Wewe unawajua watu tangia misingi na siku ya kuzaliwa hata kabla ya kwao. Yesu, ninawajua hawa watumishi wako Bwana. Yesu, ninaomba kile ambacho umekusudia pasiwe yeyote atakayekiondosha katika maisha yao. Kuanzia sasa nguvu zako Bwana kwa wingi zikashuke, ikapanue kila mipaka na kila kazi njema ikatambulike katika anga zake. Sasa milango yote yaachilie, kila aina yote ya uovu ukaondolewe katika jina la Yesu. Baraka zako zikawafuate, malango yako yakafunguke, mwangaza ukaachiliwe, nuru mpya katika jamii yako katika jina la Yesu. By the words of faith, I lift every barrier in the name of Jesus. Receive your power, receive your grace. Kuanzia leo mwangaza utimie katika jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu mpya na utendakazi mpya kwa jina la Yesu Kristo. Nyota hii ambayo shetani anataka kuprove wrong, this is the time sasa kila lango likafunguke. Chochote ambacho kilisemwa na kifuta katika anga, sasa ni wakati Baba ukatimize kilicho chako. Alama ikaondoke, alama inayonena kinyume na ikaondoke. Ukivunja kila malango, ukivunja kila geti, ukivunja kila kuta, bomoa, ondosha katika jina la Yesu Kristo. Pokea neema ya maajabu na kushangaza dunia kuanzia siku ya leo, hata kama itachukua muda gani, Yesu mpatie kushangaza dunia. Mwanzo wako haujalishi, mwisho wako utakuwa wa utukufu. I declare and decree that in the name of Jesus Christ. Asante, mnaweza kurudi. We thank you and we honor you. In the mighty name of Jesus, we glorify your holy name. We glorify your kingdom. Yeyote ambaye ameagiza mjengo, uko na plani za kujenga, may this grace locate you. May this grace locate you. May this grace locate you. In the name of Jesus. Hautakuwa aibu, hautakuwa kicheko. Ndoto zako sasa ni wakati ukaanza kutembea. Chochote ulifikiri kimeisha, ni wakati sasa kikaanza kufanyika. Chochote ambacho ni cha kwako katika anga sasa kikafunguka, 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 kila lango likawe wazi. I bless your hands, I bless your feet. Wherever you shall step, go and occupy, go and occupy, go and occupy in the name of Jesus Christ. Shantalababoshetelebeza. You are worthy of all the praises. Unataka kuanzisha biashara na unaogopa hali si hali, unakimbia hapa mara moja. Tunafungulisha anga kwa jina la Yesu. Bwana anasema wewe ni mtu wa kushangaza madunia. Wewe umekaa kwa biashara moja, ni wakati Mungu akupatia idea ambazo zinaweza kukupeleka viwango. We are not going to run out of ideas in the name of Jesus. We are not going to worship God as poor of the Lord, but the rich of the kingdom in the name of Jesus. Unataka kuanzisha biashara, unaogopa, kimbia, tutoe uoga, tukupe nguvu za kushinda, kwa sababu Yesu yuko hapa. Nasema ukimbie ni kwa niaba yako. Moja, mbili, tatu, kama uko. Father, I thank you for this moment. Thank you, Lord, for the word that you have brought to us, to elevate us, Jehovah Father, to the realms of the kingdom investment. Lord, we pray today, the word that has been preached from morning to this time, Lord Almighty, begin to function and operate upon the lives of your people. And Father, I pray that you may reward every giver Whatever that you will never grow weary in giving, may you multiply them in the name of Jesus. Every business to expand, every business begin to expand. Walio na duka ndogo wakawe wholesalers, watoke pale wafungue makampuni, wakuwe suppliers and importers. Every gate I command it to open in the name of Jesus Christ. Asante Yesu. Magonjwa ya kansa na magonjwa mabaya yanayokula pesa na kufilisi watu. Bwana, saa hii nikiwa nimesimama hapa saa 8:10 Jumapili, Yesu, ninalaani hayo magonjwa hayatafikia mshirika yeyote wa kanisa hili, hata jamii zao hawatahusika kwa mambo kama hayo, kwa sababu unasema ya kwamba dhambi ikiongezeka utaleta magonjwa. Yesu, na kwa damu yako naomba ufufuo wa kila mfupa uliokosa nyama, ukapate nyama, ulionya nyama ukapate uhai kwa jina la Yesu Kristo. Na nasema kama mtumishi wako siku hii Bwana, yeyote atakayekutumikia kwa moyo mmoja, Yesu kuchangaza watu wala hatawaieleweka, njia zake hazitakuwa predictable. Neema itakuwabeba katika jina la Yesu Kristo. Yeyote aliye kwa ndoa haitavunjika, haitavunjika. Laana za divorce, I curse you from this altar in the name of Jesus. Yeyote ambaye amechelewa kuoa, nyota yake ya ndoa imefungwa, tunakamata madhabahu hayo, ninalocate yeye kwa mchumba wake katika jina la Yesu Kristo. Sababu zote za kiroho za kurudisha watu nyuma ambazo zimeletwa na dhambi tunazikiri na kuitisha neema ya Isaac, Abraham and Jacob in the name of Jesus Christ. Asante kwa watumishi wako na familia zao, wape faraja na utukufu wako ukaufuate. Asante kwa magari ambayo yanakuja kuachiliwa katika maisha ya watu hao na fanaka zikawe za utukufu kwa ufalme wako. Tukisema Yesu anabariki, watu waone Yesu kuna Mungu anayebariki. Asante mfalme wa neema, kwa jina la Yesu tunaomba na kusema